Pengine hii inaweza ikawa ni habari nzuri kweli kweli kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu hapo awali Simon Happygod Msuva aliweza kuhusishwa katika klabu ya Simba, lakini sasa hivi ripoti zimeweza kubadilika. Zinasema nini ripoti? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kumvuta Simon Msuva na kuweza kumshawishi kwa kiasi kikubwa kweli kweli aachane na dili la kwenda katika klabu ya Simba, aende akacheze katika klabu ya Yanga. Na ripoti zinaendelea kusema ya kwamba Simon Msuva na klabu ya Yanga mambo yako vizuri, na taarifa za chini chini za kikachero zinaeleza ya kwamba Simon Msuva ameweza kupewa mkataba wa miaka 2 kuweza kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans ili klabu ya Yanga iweze kuimarisha vizuri safu yake ya ushambuliaji. Ikumbukwe tu kwamba Msuva amecheza katika vilabu mbalimbali nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Msuva alishawahi kucheza Azam, Yanga, Difaa El Jadide, hiyo ni ya nje ya Tanzania, Wydad na Al Qadsiah kutoka pale nchini Saudi Arabia. Hivyo Simon Msuva kwa sasa yupo free na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ndio ameweza kupigwa chapuo zaidi kuweza kuinasa saini ya Simon Msuva. Na hapo awali klabu ya Simba iliweza kuhusishwa sana na kuweza kumsajili Simon Msuva, lakini mambo yamegeuka, yamehamia katika upande wa klabu ya Yanga, na ripoti ndivyo zinavyosema hivyo. Miaka 2 pengine Simon Msuva ataweza kupewa katika klabu ya Yanga. Je, Simon Msuva anafaa kuweza kujiunga na klabu ya Yanga na ataweza kuisaidia klabu ya Yanga ama la? Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.